Zile thawabu ambazo kwamba ziko katika hizi siku 10 za mwisho. Hizi 10 za mwisho zinapoelekea kuisha, je, ni mangapi yamekukosa na ni mangapi umeyapatia? Hii inabaki swali kwetu, ni lipi ambalo kwamba nimekosea na ni lipi ambalo kwamba nafaa kulifanya ili niweze kukidhia yale ambayo kwamba yalinikosa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya haya yote akatuwekea jambo la kukamilisha ibada yetu, kwa sababu tunajua Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia khawatimul ashya, mwisho wa matendo, mwisho wa vitu. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii mwanzo wake. Kama mwanzo wake labda ulianza vizuri, je, mwisho wake utaumaliza vipi? Wewe mwanzo wako ulianza vibaya, mwisho wako pia unataka kumaliza vibaya, basi inakuwa ni swali kwako ujiulize, utafanya nini ili uweze kukidhia japo katika siku moja, at least upate thawabu ambazo kwamba zitaweza kukunusuru au kukuinulia mizani yako, isiwe umepata hasara katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea jambo linaitwa az-zakatul fitr. Zakatul fitri ni zaka miongoni mwa zaka ambazo kwamba amezifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nini hii zakatul fitri? Mwanzo utafaa kujua zakatul fitri ni nini. Hiya qadru muayyan min almal yajibu ikhrajuhu inda ghurubi shamsi akhir min akhiri ayami Ramadan bishurutin muayyanin wa man talzamuhu nafaqatuhu. Hii zakatul fitri ni nini? Asema kuwa hiya qadru muayyan, ni kiwango maalum kilichopangwa, kilichopimwa, min almali, kutokamana na mali ambayo kwamba ulionayo au katika ile riziki ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Yajibu ikhrajuhu, inampasa mwanadamu au inampasa Muislamu au muumini ambaye kwamba alikuwa anafunga saumu yake, alikuwa anatekeleza ibada yake ya saumu, ikhrajuhu, kuitoa hii zakatul fitr inda ghurubi shams, wakati ambao kwamba jua linazama, pale ambapo kwamba jua litazama kuelekea siku ya Idi, basi inampasa Muislamu aweze kuitoa hii zakatul fitr na aitoe kabla haijaswaliwa katika swala ya Idi, aitoe pale jua linapozama, kesho yake ni Idi, basi inakuwa wakati wa zakatul fitri imefika mja kuitoa bishuruti muayyan. Na hii zaka pia inatolewa kwa sharti maalum na kwa yule ambaye kwamba inamlazimu yeye kuitoa. Na hii zaka, zakatul fitri hii ilifaradhisha fi sanati thania, katika mwaka wa pili baada ya hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafaradhisha hii zakatul fitri sawaan na mwezi wa Ramadhani au saum, ikafaradhisha pia nayo katika mwaka wa pili. Ina maana kuwa hizi saumu ambazo kwamba maswahaba walizifunga zote, zakatul fitri walikuwa wenye kuitoa mwaka ambao kwamba saumu ilifaradhisha, ndio mwaka ambao kwamba zakatul fitri pia naye ikaweza kufaradhisha. Asema kuwa Ibn Umar radhiallahu anhu, hadithi iliyopokelewa imepokewa na Muslim, asema kuwa an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam farada zakat al-fitr min Ramadan ala an-nasi sa'an. Hadithi imepokelewa na Ibn Umar. Ibn Umar, kijana wa Umar anaitwa Abdullah, asema kuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendea, asema kuwa Mtume Mwenyezi Mungu rahma na amani zimshukia amefaradhisha zakatul fitri, ameifaradhisha hii zakatul fitri min Ramadhan,